Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba ukizijua kanuni hizi 7 kuwa bilionea ni kugusa tu. Inawezekana kwenye maisha yako unakuwa unatamani na una kiu kubwa sana ya kuwa mtu bora wa thamani aliyefanikiwa sana hapa duniani. Unatamani kwamba na wewe uingie kwenye list ya Forbes ya watu waliofanikiwa sana, wenye utajiri mkubwa. Na ukiwa maisha yako yote unakuwa unawafuatilia watu waliofanikiwa, wakina Jeff Bezos, wakina Elon Musk, wakina Jack Ma, unawafuatilia wakina Warren Buffett, unawafuatilia uwezekano wakina Aliko Dangote, wakina Mo Dewji, wakina Bakhresa. Watu wote waliofanikiwa huenda ndo chachu kubwa sana, unakuwa unawafuatilia sana na unakuwa unatamani, kwa nini na wewe usifanikiwe sana? Kwa nini na wewe usiingie kwenye listi ya mabilionea? Kwa nini na wewe usifanye mambo makubwa hapa duniani? Lakini leo nataka nikwambie, bado nafasi ya kuwa mtu bora wa thamani, tajiri mkubwa, bado unayo, tena ni kubwa kuliko kawaida. Lakini ukiweza kuzizingatia na kuzifanyia kazi kanuni hizi 7, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kanuni hizi zimewasaidia watu wengi waliofanikiwa, na mimi na uhakika ninavyokuambia hivi, watu wengi wamepata matokeo makubwa, na wewe ukianza mara moja kuzifuatilia utapata matokeo makubwa hadi ushangae mwenyewe. Kitu cha kwanza au kanuni ya kwanza ni kutokuwa mtu mwenye kupenda sifa. Watu wengi hapa duniani wanaoongozwa kuwa watumiaji wa ovyo wa pesa ni wale watu ambao wanaendeshwa na sifa, kutaka kwamba niwe na kitu fulani kwa sababu nionekane, niwe gari fulani kwa sababu ili nionekane, nijenge nyumba fulani kwa sababu ili nionekane, nivae nguo fulani, ninunue TV fulani ili nionekane. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda sifa, utakuwa unatumia pesa zako kwenye vitu vya kuonesha, vya kuwavutia watu, ila sio vya kuboresha maisha yako na kutengeneza historia ya kudumu hapa duniani. Lakini cha pili ni kutafuta pesa kuliko kutafuta urafiki. Watu wengi hapa duniani wanapambana usiku na mchana wawavute watu kwenye maisha yao, kwamba niwe na a lot of friends, niwe na rafiki. Muda mwingine utaacha kuchukua maamuzi au kufanya vitu vyako vya msingi mradi tu uwavute marafiki, utengeneze urafiki. Lakini kumbuka, usipoweza kugundua kwamba kuna watu lazima waondoe kwenye maisha yako ili ufanikiwe, kuna watu lazima wasiwe marafiki zako ili ufanikiwe, kuna watu lazima usiwe kwenye cycle ya marafiki zako ili ufanikiwe. Hapo utaweza kugundua ishara kwamba yes, nahitaji nitengeneze mipaka kwenye maisha yangu, nahitaji niweke priority kubwa kwenye ndoto zangu kuliko kutengeneza marafiki, na nafasi kubwa ya hali ya juu ya kuzidisha kupambania maisha yangu kuliko kupambania kuiga maisha ya watu wengine. Lakini cha tatu ni kujinyima sana. Kumbuka, bilionea yeyote unayemjua hapa duniani amejinyima sana. Unaweza ujinyime kwenye mapenzi, unaweza ujinyime kwenye vyakula, unaweza ujinyime kwenye baadhi ya starehe kwenye maisha. Sisemi kwamba usizingatie ulaji wenye afya njema, lakini chakula ambacho ni bora, hata sio chakula cha gharama kubwa, chakula ambacho kitafata vitamini, kitafata carbohydrates, kitafata wanga, ni vyakula vya kawaida, ni vyakula asilia ambavyo hata muda mwingine havigharimu pesa nyingi. Lakini vyakula ambavyo vinakuja kugharimu pesa nyingi vinakuwa sio vya muhimu, labda vya kiviwandani. Unataka ule machocolate, unataka ule vitu ambavyo sio havijengi, yaani havitengenezi ile thamani ndani ya mwili wako, ila vinazidi kuharibu. Unatumia pombe kali, labda Guinness, labda nini, ambazo unakuta ni gharama kubwa sana, imradi tu unahisi na enjoy kwa sababu na pesa, lakini nakupa uhakika unazidi kujiteketeza mwenyewe na utapoteza pesa nyingi hapa duniani. Lakini cha nini unashangaa, lazima uanzishe vyanzo vingi vya kukuingizia kipato. Huwezi ukawa bilionea na una chanzo kimoja cha pesa. Labda umeajiriwa na unategemea kazi tu, una biashara moja, unategemea hiyo hiyo ndio itakutengeneza uwe bilionea. Ili uwe bilionea, unahakikisha kwamba ni mwisho wa mwezi kampuni hii imeingiza fedha hii, au mradi huu umeingiza hii, biashara fulani imeingiza hii, YouTube account yangu imeingiza hii, labda nimeanzisha kitu fulani huku kimeingiza hii. Ukiwa na uwezo wa kuwa na multiple stream source of income, umejitengeneza dhahiri kwamba unataka utajiri kwa udi na uvumba. Lakini pia ile pesa ukishaipokea, usije ukaitumia ovyo, usije ukaiharibu, iweke na kuwa na uchungu na hela, na hapo ndio utapata pesa nyingi hadi ushangae na uwe tajiri mkubwa hapa duniani. Lakini cha nne ni kuanzisha Cha tano ni kuajiri watu sahihi. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu kwenye kuajiri unatafuta mtu ambaye ni wa bei ya chini kabisa, labda ni mtu ambaye hana utaalamu wa juu ya kitu, lakini kwa sababu ni cheap, lakini cheapest is expensive. Huwa ni kanuni hiyo kwamba kwa yule mtu unayetaka upate kitu cheap, unashangaa sasa umetumia gharama ndogo, lakini unakuja kuharibu kitu kikubwa sana. Lakini ukiwatumia watu ambao hata ni expensive, lakini wanaweza wao wabunifu na wafanye vitu ambavyo vitaendesha maisha yako yazidi kuwa ya thamani zaidi, kwa sababu thamani kubwa utaipata kutoka kwako na utazidi kuwa wa thamani zaidi. Lakini cha sita ni kuwa na company ya watu sahihi. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni watu ambaye kwamba unaandamwa na kila mtu na unataka uvutie kila mtu, unataka uwe na kila mtu. Hapana, maisha yako lazima uweke mipaka. Yupi wa kuwa naye, kwa sababu gani na kwa jinsi gani, na kuwa na mtu huyu kwa sababu kuna kitu nitapata, kuna kitu nitaboresha. Usiwe na mtu ambaye anakudunisha, anakushusha thamani na anakupoteza, bali uwe ni na mtu ambaye unajua hapa nitajifunza kitu, huyu atanisaidia kuvuka daraja fulani, huyu ataniinua kwa namna fulani, huyu nitapata kitu fulani. Usiwe na mtu tu kwa ajili ya kuwa na mtu, bali angalia faida utakayoipata ya kuwa na mtu huyu. Lakini cha saba ni kuangalia tabia. Anza mara moja kuiga tabia za kitajiri. Tabia za kitajiri zipo ambazo ukianza kuziiga leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Tabia za kitajiri kama tabia gani? Kwanza kujifunza kuwa ni msevuji wa pesa, yani kuweka akiba, muda mwingine na kujinyima kabisa. Lakini muda mwingine ni kuweka budget ili unafuata ile budget na hauikiuki. Lakini pia ni kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Lakini muda mwingine pia lazima upambane kwa namna yoyote kufanya pesa yako isipotee. Unapotaka kuiwekeza, iwekeze kwenye mradi unaojua vizuri na ambao hautokuja kugharimu maisha yako. Napenda sana uwe ni bilionea. Napenda sana ufanikiwe. Napenda sana uwe ni mtu bora wa thamani na ambaye hatojuta na hatoishi maisha ya kimaskini hapa duniani. Umaskini sio kitu cha kujivunia, ila ubilionea ni kitu ambacho leo anza kupambana, kwa sababu utaongeza thamani yako, utatengeneza historia ya kudumu hapa duniani na utakuwa ni mtu bora na wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. I love you. Thank you for watching.